Osoro anataka kutoa Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah anataka kumtoa, Junet wanataka kumtoa na alipiga yes kwa finance bill. Kwani wewe ni mjinga aina gani? Masaa alikuwa anapiga yes pale, alikuwa mbaya. Leo anataka kutoa Rigathi Gachagua, ako sawa. Juu Gachagua si kabila yako. Nataka kumwambia watu hivi, matanga ni tamu kama iko kwa jirani. Ile siku mtu yako ndiye ataanguka chini, hautaongea useme hapa atolewe. Angekuwa Jaluo, wale Wajaluo wanaguruma hapo wangesema ende. Wangesema huyo Ruto asikanyage Kisumu. Huyo Ruto asikanyage Nyanza. Ndiye nasema what comes around goes what? Usione kama huyo mtu si binadamu, yeye pia ana feel vile una feel. Nataka kumwambia Rigathi Gachagua. Niliona mpaka MC hapa Nairobi. Hati mtu anamwambia alia, hati Melissa Rigathi Gachagua iko nje. Uoni yako wewe ni MCA unachunga watu 12. Wewe unachunga mtu watu 12, wewe si kingpin, wewe hata Raila anaenda EU, wewe unaenda nyumbani, wewe bado unasema Rigathi ni mbaya. Mtu ya kwanza kuenda nyumbani ni Sakaja. Sakaja followed by Ruto. Rigathi Gachagua, I cannot say about something about Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni deputy. Wewe bibi yako anaweza kunyima mtu chakula, brother yako chakula ukikataa. Bibi yako sasa inaweza nyima brother yako chakula. Ukimwambia mpe chakula. It means kati ya Rigathi Gachagua na Ruto nani mbaya? Kwa sauti nani mbaya? Sasa mbona uweze sema watu wote mbaya? Hata kama degree Gachagua pia anapewa mamlaka kutoka juu. Wewe ukienda kwa gazeti sema ni mlima. Ruto alikuwa anapiga kampeni huko akisema akiingia bei ya majani chai itakuwa poa. Alisema majani chai ya Kisii. Tuseme tu. Alisema majani chai ya Kisii hakusema. Alisema ya Rift Valley hakusema. Alisema ya mlima. Na Gachagua akisema kitu baba yake alisema yeye ni mbaya. Baba yake angesema majani zote za Kenya bei zake zitaenda nini juu. Gachagua angesema ya mlima, tungesema Gachagua unasema unaongea against baba yako. Lakini baba ndiye amesema ule kijana naona ni mwizi, usitembee na yeye. Ukikosa kutembea na yeye, na baba yako ndiye amesema, na amesema ukitembea na yeye usirudi nyumbani kwangu. Wewe uko na nyumbani. Mtu anakaa hapa anasema Gachagua ni uko kwa government. Jaluo mzima mtu ametoa ndevu na ananyoa kipara. Anasema uko kwa government ya nani? Ya hadi amepewa minister of finance. Vile Mbadi alipewa finance, Mbadi amekonda. Mbadi anapiga hesabu hakuna. Pesa zote mtu anaenda naye huko nje. Alafu akirudi hadi Mbadi apige hesabu. Hesabu ya minus. Jaluo anasema niko kwa serikali. Bwana, rudi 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 huko grassroots, chukua kura. Chukua kura. Na ujue important ya kuvote. Wajaluo wenzangu wajui. Wajui. Mtu ameshaonja demu na amejua utamu ya demu. Mtu hajaonja hawezi jua. Utajua hadi na wewe uko nje. Ndiye nataka kumwambia Ruto kama anataka kujua Nailo sana sana Jaluo ni mtu mbaya. Alafu Jaluo hajui kunyamaza na hasira yake. Atamwambia Ruto usikanyage Kisumu. Akiwacha watembee vile wanatembea na baba. Na baba kose kupata AU. Ruto kuna mahali utaweka kichwa yako. Hakuna. Utasema na Ruto atarudi sana kuita Gachagua na atapata Gachagua alishaenda. Na Gachagua ni mtu wa kusema kweli. Atamwambia baba, baba hata nilikuwa najua Ruto alikuwa anakudanganya. Umeona? Akicheka. Hakuna mtu ana apart from Jesus Christ. Na kile ni songa songa. Bwana Gachagua ndiye anasema kweli namba ngapi? Namba 3. Gachagua jui kama ni kusema kweli itafanya mtu aone mbinguni. Kusema tu kweli hapa nikikosa kupata Gachagua pale ndani nitamwambia Mungu, you are not fair. Gachagua angeingia. Juu anasema sema kweli na utaokoka. Hakuna madoadoa. Wewe mwenyewe hukupigia Gachagua kura, haukupigia Ruto kura. Unataka development. Enda uombe mtu ulipigia kura development. Ambaye ni baba, tungoje baba ende EU ama rudi asimame. Akipita omba development kwa nini? Mimi sikupigia Gachagua kura. Gachagua akisaidia watu wa mlima ni watu wake.
Wengine pia wajui maana ya mlima. Wewe uko hapo unasema kwani kuna mtu anaitwa mlima Mount Kenya nini? Hapa kuna Mkikuyu anaitwa mlima. Kuna wengine wanaitwa Njeri, wengine wanaitwa Kamau. Kuna mtu anaitwa mlima. Gachagua anaongea about Mount Kenya. Wewe understanding yako ni low. Kwani Mount Kenya kwa Kiswahili inaitwa nini? Mlima what? Na Gachagua anasemaga nini? Kwa Kiswahili Mount Kenya inaitwa Mlima Kenya. Ukweli ama si ukweli? Na Gachagua anasemaga mlima what? Anaongea about history and geography. Wewe bado una confuse hapa, understanding yako iko low. Kuna mtu sasa anaitwa mlima.
Walifanya hata kwa mtihani Mount Kenya.
Ndiye nasema Biblia inasema tu vizuri, ombeni na utapewa. Na ile masaa ulishikwa, nani alikutembelea? Alikuletea chakula hosi? Utauliza ulikuwa wapi? Ndiye Gachagua pale amesimama na watu wa Miritini hapa. Saa hii ndiye the time wa Kikuyu na watu wa Central, simameni na kijana yenu. Kuna wengine wamekuja kwa serikali yenu vibaya sana. Hao watu wako na tamaa. Na ukikaa mbaya watu watagrab kila kitu. Wanajulikana. Akina Junet. Junet wamepewa. Junet angeingia kwa finance. Amefanya Mbadi amekonda. Mbadi amekonda, koti zake sangali zimekaa hivi. Anapiga hesabu hakuna. Ruto amenona, Mbadi anakonda. Ruto ananona, Mbadi anakonda. Ya mwisho about tu mtu wa Kisumu anaitwa nani? Obungu wiki. Obungu, wewe ni mtu wa UDA. Wacha kutuchocha di bunge la wananchi. Ati ulienda kupanga vitu zako huko.
Ya nani?
Ati wewe ni president, ulipewa pesa na Ruto.
Cartel. Yes.
Toa bunge la Jacaranda hapo. Ati wewe ni president ya bunge.
Ya nani?
Wapi? Sisi tunajua leader yetu. Na tuko leaderless. Juu tukisema president ya bunge tutashikwa wote.
Yes.
Ati mtu anasema yeye ni president wa bunge. Hakuna, na bado nasema hakuna. Na hata usikanyage hapa.
Hatumtaki.
Atatupea madoadoa.
Hatuna nini?
Hatuna deni ya UDA, tuko na raia.
Walishakula pesa.
Anakula pesa raia ya Ruto na uoni.
Kula mnono kama nguruwe.
Lakini sisi Wajaka tuchukeni kura. Tuache Mbadi asikonde vile amekonda.